Let's go to the word of God, kwa sababu nataka kuamini Mungu na nikutie moyo mpendwa, nikuambie whatever God has spoken, my God, my Father is able to accomplish it in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Matthew chapter number 2, Mathayo sura ya pili. I want to read a few verses here. Tuanze mstari wake wa ngapi pale? Mstari wake wa 8. Akapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto. Hawa ni wale wenye hekima ama mamajusi wametoka kwa nyumba Herode, naye anawaambia endeni mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona mniletee habari, ili nami pia niende nikamsujudie. Lakini tunajua ya kwamba Herode hakuwa na mambo ya kusujudu, alitaka kumuua Yesu. Maandiko inasema nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Nyota ilienda mpaka ikasimama mahali alipokuwepo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi kwa furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Maandiko inasema nao walipokwisha wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasirudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Aha, maandiko inasema nao waliposhika kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amuangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode. Maandiko niliyotaka tusome sana ni hii, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nilimuita mwanangu, nilimuita mwanangu. Kutoka Misri litimie neno lililonenwa na nabii, litimie neno lililonenwa na nabii. Sababu moja kubwa mpendwa ya Yesu kuzaliwa ni kwamba sisi tuliosoma leo, sisi tunayosoma maandiko haya leo, tupate kujua ya kwamba maneno yaliyonenwa na nabii wa Mungu yatakuja kutimia kwa jina la Yesu. Maneno yaliyonenwa na nabii yatakuja kutimia. Neno lililonenwa na Jehova kutoka kwa kinywa cha Mungu, kila neno alilolisema ni lazima litakuja kutimia. And I want somebody to believe today, it can be 2 weeks before the year is over, lakini kila neno ambalo lilinenwa na nabii wa Bwana, kila neno ambalo limenenwa na kinywa cha Jehova, hilo neno litakuja kutimia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuna mtu nazungumzia katika ibada ya siku ya leo ya kwamba kuna neno lilinenwa juu ya maisha yako mwaka ulipoanza, mwaka ukaendelea. Leo tuko Disemba, ni tarehe 18. Unaniambia askofu, kuna neno nimegojea na bado halijatimia. Mpendwa, kama hautaacha, kama vile tulivyosema jana, wewe endelea kuomba, wewe mgojee Bwana. I am here to tell you that God is not a liar. God is not a man that he should change his mind. God is not a son of man that he should repent. I came here to tell you, whatever God has spoken with his mouth, his hand is able to fulfill it in the mighty name of Jesus Christ. Chochote Jehova amenena na kinywa chake, yeye Mungu akona uwezo wa kutimiza neno lake. Naomba.
Nawe siku ya leo, that you may believe that your beginning may be small, but if God is saying it shall be greater, so shall it be. I'm talking to somebody ambaye ananiambia, "Askofu, sioni kizuri cha kumalizia 2025, lakini mimi nilisoma neno nikaona ya kwamba mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo." Whatever God must do for the end to become better, the Bible said his hand is able to perform his word. Kwa hivyo kama alisema mwisho utakuwa ni bora kuliko mwanzo, he is able to turn things around, to turn tables upside down, as in the days of Mordecai when they planned his execution and the execution of the Jews. The Bible said that the tables were turned in the last minute when the enemies of the Jews and they prepared to annihilate them. The Bible said tables were turned and the anger of the Jews turned against their enemies. Time could have passed by. Their enemies were rejoicing, wakisema zimebaki siku kidogo, wakisema zimebaki masaa kidogo. But what they expected to do to the Jews, the Jews did it to them. I came to tell you, my brother, my sister, my God is never late. I say my God is never late. Whatever he has promised 2025, it may be 2 weeks remaining, it may be 1 week remaining. I came here to announce to somebody that in God is never late. He is able to do it. One day before God is like a thousand. I came here to tell you, usikunje nyavu zako, hata siku zilizobaki zinatosha za Mungu kutenda miujiza. In the mighty name of Jesus, I came to announce to somebody, Sauli, usichukue nafasi ya Samueli. Ameambiwa ngojea siku 7 na nitakuja tutoe dhabihu na utashinda maadui zako. Ilipofika siku ya 7, the Bible said ya kwamba Sauli akaona ni kana kwamba Samueli amechelewa. And my Bible tells me Sauli alisema wacha tutuange sacrifice because Samuel is late. And my Bible tells me the moment they began to sacrifice, Samueli akatokea. I pray that you shall not miss your time. I pray that you shall not miss your hour. I pray that you shall not miss your day. Kuna wengine walibarikiwa Julai, lakini pengine ni wewe. As I said yesterday, God is ever blessing his people. Kila siku mbele za Mungu imeandikwa ni nani wa kubarikiwa leo, na kuna watu mbele zake Mungu iliandikwa 27th of December 2025. Wewe mpendwa, ukienda kulala, kwa sababu waliobarikiwa Juna walienda kulala, you will miss your time, you will miss your season, you will miss your hour, you will miss your visitation, you will miss your destiny. I pray for you that you shall never sleep, for you never know when the master is coming up. The Bible saying of 10 virgins that were waiting for the bride to come, for the bridegroom to come. And na maandiko ikasema wengine walikaa wakawa na mafuta wameweka spare, lakini wengine hawakuwa na mafuta. When the bridegroom alikawia kuja, mafuta iliyokuwa kwa taa ikaisha. But thank God somebody under spare. Thank God for kwa wale ambao walijua inaweza kukawia wakabeba mafuta. Na kuombea mpendwa, usikaukiwe, endelea kujaza mafuta, endelea kujaza mafuta, usikaukiwe, endelea kujaza taa mafuta. Inawezekana wengine walitembelewa Oktoba, but my season could be 30th of December 2025. I am watching, I am keeping waiting, I am watching upon the tower when the Lord shall divinely visit me. Oh my Father, my God, ukiona bado ninaomba ni kwa sababu ninajua huenda siku yangu ni tarehe 29 Disemba, ndio Bwana atashuka, ndio Bwana atanitembelea. Maandiko inasema ya kwamba hawa mamajusi wameona nyota, wakajua ile nyota kuna maana inamaanisha. Walijua kusoma nyota na wakaona hii ni nyota ya mfalme, hii ni nyota ya ishara ya kwamba kuna mfalme amezaliwa. Wakaanza kufuata ile nyota, na maandiko inasema walifuata ile nyota, lakini wakiwa bado hawajafika, wakaingia kwa nyumba ya Herode, maana walifikiria ya kwamba kama ni mfalme amezaliwa, lazima awe amezaliwa kwa mfalme mwingine. Yaani kwa akili zao ni kwamba kama mfalme amezaliwa, lazima awe amezaliwa kwa mfalme mwingine. Oh my Father, my God, they missed the direction kwa kujaribu kuwaza kimwanadamu ya kwamba wafalme uzaliwa na wafalme. I am here to say ya kwamba kuna mfalme ambaye hazaliwi kwa nyumba ya mfalme. Oh my Father, my God, we serve a living God, ya kwamba anaweza toa mfalme kwenye hori la ng'ombe, anaweza toa mfalme kwenye kijiji, anaweza toa milionea kwa nyumba ya watu ambao hawajawahi nunua hata baiskeli, anaweza toa kiongozi kwa nyumba ya watu ambao hawajawahi kuongoza. Anaitwa mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi. Anaweza toa shujaa wa Israeli katikati ya kondoo, anaweza toa nabii katikati ya wafuga mizeituni. Yeye ni Jehova, neno lake lazima litatimia. Maandiko inasema ya kwamba hawa mamajusi walidhani kama ni mfalme basi amezaliwa kwa mfalme. Kuna mtu naongea naye siku ya leo. Hey, forget the former things, forget where you come from. Ndio maana maandiko inasema, look at Abraham your father, he was alone when I called him. Hey, and I called him and I made him a father of nations. I came here to say to somebody today, mfalme anaweza kuwa kwa hori la ng'ombe, mfalme anaweza zaliwa na Bikira Maria, mfalme anaweza zaliwa na carpenter, mfalme anaweza tokelezea anywhere, because we serve the living God. No limitation within God. I say no limitation with our God. I say no limitation with our God. Wakafikiria kama ni mfalme, basi yuko kwa nyumba ya mfalme mwingine. Akaenda kwa nyumba ya Herode. Walipofika pale, wakaanza kuulizia, je, kuna mfalme amezaliwa hapa? Wakaambiwa hapa hakuna mfalme. Hey, kuna mtu anazungumzia, may you believe the word of God, ya kwamba kama Yesu angelizaliwa kwa hori, mahali ambapo hatarajiwi, I pray may you rise when nobody is expecting you. Oh, Zakayaba, I pray may you rise against the expectations of men. I say may you rise against the expectations of people. I say may you rise from nowhere. Oh my God, ninaposoma story ya Elijah, maandiko inasema this man Elijah was a Tishbite. Hana historia, hatuambiwi mama yake, hatuambiwi baba yake. We know this man ambaye angeita moto kutoka mbinguni. He was a Tishbite. Huyu jamaa ambaye angeangamiza manabii 450 in one go. He was just a Tishbite. I don't know what they call you. I don't know what they call you. Wanaweza kukuita tu kajina kako, na wakuite hata na kabila lako, na wakuite na ukoo wako. But I came here to declare our God is able. Our God is able to go a Tishbite. Mwene hana historia, mwene hana rekodi ndefu, lakini anasema this man was a Tishbite. Maandiko inasema wamefika kwa Herode, wanaulizia mfalme, wanaambiwa hapa hakuna mfalme amezaliwa hapa. Ooh, Hallelujah. Maomba Mungu wa mbinguni. I pray to the living God, let the tables turn. Wasiofikiriwa ndio wawe ndio hawa kuinuliwa. Mfalme akawauliza, mlijuaje mfalme amezaliwa? Wakamwambia, sisi tumeona nyota ya kifalme, tumeona nyota ya kifalme, tumeona nyota ya kifalme. Leo nikiwa katika ujuzi, ninaona nyota ya kifalme, ninaona nyota ya watu wakiinuliwa, ninaona nyota ya uponyaji, ninaona nyota ya neema, ninaona nyota ya kibali. And the Bible said, wakaambiwa sio hapa, lakini Herode akawaambia, endeni mukafanya uchunguzi. Mimi leo nimefanya uchunguzi wa kiroho na ninaona nyota mahali haikutarajiwa kwa mama aliyedharauliwa, ninaona nyota kwa mama aliyekataliwa, ninaona nyota kwa mtu aliyeambiwa umechelewa, ninaona nyota kwa mtu aliyedharauliwa na kuitwa majina machafu, ninaona nyota ya kifalme in the mighty name of Jesus. The Bible said, waliondoka pale walipotoka kwa nyumba ya mfalme, ninaamini hata wao wanaenda wakiuliza, kama si kwa mfalme basi ni kwa nani? Kama si kwa mfalme basi ni kwa nani? Oh, my Father, my God, the Bible tells me walianza kutembea, ile nyota ikaonekana tena. Jehova anawaambia, mnapofikiria ndio huko, sio huko. Woo! Niko na uwezo wa kuinua anyone. I came here to tell you today, God is able to raise anyone. God is not a respecter of persons. God is not a respecter of clans. God is not a respecter of villages. God is not a respecter of places. He can pick one from the ashes and dunghill and make him sit to the princes and the kings. Fuata hii nyota. Oh, kuna mahali inaenda. Kuna watu ambao nyota zao zinang'aa. Hey, my Father, waliokutafuta, waliotafuta nani anaweza kuwa kiongozi, walikosea njia, wakaambiwa tokeni, ndio ile nyota, naenda kuwaonyesha mahali mfalme yuko. Oh, Christmas hii naomba hii nyota ikatue kwa mtu aliyeitwa majina 2025, kwa mtu asiyeonekana kama mtu 2025. Ile nyota ikaenda mpaka kwenye hori la ng'ombe. Oh, haleluya! Ilienda mpaka kwenye hori la ng'ombe. Kuna mtu naona wamekutaja na kijiji ambacho hakina jina, lakini hapo ndiyo nyota iko. Naona dada ameitwa single, lakini hapo ndiyo nyota iko. Ninaona mtu aliyeitwa majina ya madharau, lakini hapo ndiyo nyota iko. Mungu akinyoosha mkono wake, ni nani awezaye kuuregesha? Akisema ni wewe, ni nani atasema sio wewe? Oh, my Father, my God. Mungu akisema ndio, ni nani awezaye kusema hapana? My Bible tells me ile nyota ilienda ikatua juu ya hori la ng'ombe. Hey, my Father, my God, neno la Mungu kama litatimia kwenye hori la ng'ombe litatimia. Niko hapa nikuambie mpendwa, kama neno la Bwana litatimia juu ya hori la ng'ombe, mimi najua lazima litatimia. Kuna mama alikaa kwa hekalu, maandiko inasema she was a widow 84 years of age. Aliishi kuomba ya kwamba Bwana, nataka niishi nione Mesia amezaliwa. I came here to tell you, maombi ya yule mama kama itajibiwa kwenye hori la ng'ombe, lakini maombi itajibiwa. Kuna mtu nimekuja kuambia maombi itajibiwa. Kuna mtu natangazia leo, maombi itajibiwa. Inaweza kujibiwa sio mahali ulitarajia, lakini ni kwa hori la ng'ombe. Ile nyota ikaenda ikatua Pale juu ya hori la ng'ombe. Wale jamaa wakajua, as long as we can see the star, we are sure this is the place. Hey, my Father, my God, na kuombea kwa jina la Yesu, na kuombea kwa jina la Yesu. I pray for you that right where you are, may the angel locate you, may the star locate you in the name of Jesus. May your helpers locate you in the mighty name of Jesus. I pray for you as we close 2026, may your helpers locate you. Ni kwa nini hawa watu walienda kumuona Yesu? Let me show you something here because of time. Maandiko inasema hawa watu walikuwa wamebeba dhahabu, walikuwa wamebeba mane mane, walikuwa wamebeba vitu za goro sana. Hey, my Father, my God, wanazipeleka wapi? Wanazipeleka kwa hori la ng'ombe. Tulitarajia dhahabu tutazipata pale kwenye nyumba ya mfalme, lakini hawa jamaa walioongozwa wanazipeleka kwa hori la ng'ombe. I lift up my hands and declare, you shall not miss your helpers in the mighty name of Jesus. I say you shall not miss your helpers in the mighty name of Jesus. I pray for somebody in business, your customers will locate you this season in the mighty name of Jesus. I raise up my hands to declare, your customers will locate you this season in the name of Jesus. I came here to declare, unaweza kuwa umehama, lakini wanaostahili kujua kwako, they shall locate you in the mighty name of Jesus. They shall locate you in the mighty name of Jesus. Zile fedha unahitaji za kupeleka mtoto shule Januari, may your helpers locate you. May your customers locate you. May everybody who is supposed to stand with you locate you in the mighty name of Jesus. Wanaweza simama pale waulize, kweli hii ndiyo biashara itatusaidia? Lakini wanasema hapa hatutoki. Wanaambiana, sijielewi kwa nini nasikia kuamini huyu mtu. Mimi niko na imani. There are people who are joining church as I close the year. Ninajua tunapofunga mwaka wengine hufunga makanisa. Mimi kwangu sifungi, maana najua kuna washirika hawajakuja na watakuja Sunday hii na watakuja Sunday hiyo ingine. By January watakuwa wameanza kutoa fungu la kumi. Oh my God, mimi sifungi. Ninajua ya kwamba kuna watu Mungu anatuma, Mungu anawatuma kabla mwaka kuisha. I am not closing shop, brother. I am not going anywhere. Kuna watu nastahili kuombea wapone kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kuna watu nastahili kuwekelea mikono maisha yao yabadilike kabla ya mwisho wa mwaka wa 2025. I go nowhere. I go nowhere. Kuna watu wanastahili kusikia neno la Bwana kabla 2025 kuisha. They must locate where I am. They must locate where I am. My Father, my God. Wengine ni matajiri, wengine hawana chochote, wengine wamepona, wengine ni wagonjwa. But I feel in my spirit there are some people hearing me that I'm supposed to minister to before the year is over. Wakakuja pale wamebeba dhahabu, wamebeba manemane. Ni kwa sababu gani, mpendwa? Mungu hakutuma watu wengine kwanza, alituma watu walio na mali. Ni kwa sababu ya maandiko yanayofuata kutoka hapo, ambayo ndio nataka tuchambue in the next 10 minutes that are remaining here. The Bible said walipofika pale walipeana dhahabu, wakapeana vitu za goro, mane mane, wakapeana vitu kwake Yesu. Maandiko inasemaje? Ya kwamba kutoka pale kumbe kuna shinda inaenda kutokea. Malaika akawatokea akawaambia, msirudi kwa njia ya Herode, bali mtumie njia ingine muende kwenu. Wakati Herode alikaa akangojea wale jamaa hawarudi kwake, akatoa tangazo na akasema ya kwamba kila mtoto aliye chini ya miaka 2 kwenda chini basi anyongwe, kwa sababu Herode alikuwa anajua huyu mfalme ni tisho makayaba. Yaani Herode anaogopa mtoto ambaye hajafika miaka 2.
Oh my God and my Father, Herode anatishwa na mtoto ambaye hajafika miaka 2. Hey, my Father, my God, my brother, my sister, it is not about where you are today, it is about where you are heading to. Pastor, mimi napitia vita nyingi. It is not about where you are today. Mwingine aliniambia, Pastor, mimi sijui shetani ananiuliza nini. Sikia my sister, where you are, it is not about you are today, it is about your tomorrow. Wengine wamepitia mambo mazito 2025. It was not about 2025, ni kwa sababu ya 2026. Oh my Father, my God, thank God hujafunga hiyo biashara, thank God hujaacha hiyo kazi, thank God. Ni kwa sababu gani? The battles you might have faced were not about this year. Yengine ni kwa sababu Mungu anajua 2026 hiyo biashara itapanuka. Wewe utalipia wahubiri kwenda missions, wewe utasimamia gharama za mikutano. Hey, my Father, my God, it is not about today, sister. It is not about today, my brother. It is about your tomorrow. Herode anaogopa mtoto wa miaka 2 haijafika, lakini anambabaisha. Shetani anaona mahali unaelekea. I am announcing to somebody, your battles of today are not about where you are, they are about where you are heading to. Hear me well. Your battles of today are not about where you are, they are about where you are heading to. Hey, my Father, my God, I pray, my brother, my sister, you will not give up because of tomorrow. That God has opened a new page for you. It shall be greater, it shall be better in the name of Jesus. Maandiko inaniambia walipofungua vitu zao, malaika aliwatokea kwa ndoto akawaambia, musirudi kwa hiyo njia. Herode alipoona hawakuji akasema watoto wote wauawe. And this way wanted us to come kutu. Na maandiko inasema ondoka umchukue mtoto. Akamtokea pia Josefu akishapata kile alihitaji. Remember, we are about to fulfill a scripture ambayo in verse 15 inasema you shall stay there until the death of Herod, that it might be fulfilled which was spoken by the prophet. Oh! Hundreds of years ago, a prophet had spoken ya kwamba I will get my son out of Egypt. Hundreds of years ago, a prophet had spoken that Jesus would go to Egypt. That word must be fulfilled. Nisikie mpendwa, kwa kila neno kutimia, there are things that must come together. Oh my God. That is why when God is speaking to Ezekiel, anamwambia Ezekiel, speak to the bones, let there be life. And when the word went forth, everything ended to shape up. Oh my God. Everything had to shape up. Bones had to begin running to other bones. When the prophetic word has gone, it is the work of the spiritual world of God himself to make everything shape up. I'm talking to somebody today ambaye ananiambia, askofu, mimi kwa neno la Jehova Mungu aliniambia nitakuwa mkombozi wa familia. Hold on to the prophetic word. Hear me, Paulo anaambia Timotheo, hold to the prophetic word, for that by that word you shall wage a good war. By the prophetic word. Ooh. It is upon God to make bones come to the bones. As long as the word has gone forth, my God, God will make sure that the bone has looked for the other bone. God is able to bring everything together until his word is fulfilled. Mungu alisema, out of Egypt, the prophet said, out of Egypt, I have called my son. When the time came, God had to do it in the name of the Lord that it would come to pass. Ndio maana hawa watu wamekuja na vitu za dhahabu. Remember, by that time, Egypt Was one of the most developed nations in the world. Egypt was the first one to write. Egypt was a very expensive town, a very expensive nation to live in. Egypt was rich and wealthy. Egypt and the cities, it was the most developed. That is where, oh my God, this is where Pharaoh sat. It was a great nation. It will be very expensive to live in Egypt by then. Ingelikuwa ni kama kwenda pengine kuishi New York in America today. Very expensive. God knew it's gonna be very expensive for Joseph and Mary and the son to survive in Egypt. But the word went out that they shall live in Egypt. It is God who will make it happen. Anatuma mamajusi wakuje na dhahabu na fedha. Ah, my God, this is what would help Joseph for the upkeep as long as they are in Egypt. Hey, my God, I'm talking to people hearing the voice of God today. There are things that God is doing in your life just because He must make sure that His word is fulfilled. He picks one from down and lifts him up, and He picks one from the top and brings him down. As long as His word shall be fulfilled. My God, alifanya punda iongeleshe Balaam so that His word can be fulfilled, that you cannot curse whom I have blessed. God will do everything possible to make it possible that His word has come to pass. Hakuna neno Mungu alinena ambalo litaanguka chini. That is why I preach the word with the confidence. I preach the word with the power. I'm not preaching about a dead God. I'm not preaching about a God who is not able to fulfill what he is saying. I walk majestically knowing chochote Mungu aliongea juu ya maisha yangu lazima kitakuja kutimia. Chochote Mungu alinena na mimi nikiingia katika mji wa Nanyuki, it shall come to pass in the mighty name of Jesus Christ. Chochote Mungu aliongea nami nikianza kuhubiri Injili, it must come to pass. Mimi sijui vile itakuwa, but God will follow his word. Aliambia Jeremiah, "I am watching over my word so that I can accomplish it." Peter amevua samaki usiku mzima, hajapata chochote in Luke chapter number 5. Na Yesu anakuja anamwambia Peter, "Rusha nyavu zako tena." Peter anamwambia, "Nimekaa hapa usiku mzima na sijapata chochote, lakini kwa neno lako Yesu, my God, kwa neno lako Yesu, I shall throw down my nets again." I'm here to tell you, whatever God spoke, He will bring it to pass. He can take a man. He says in Isaiah 46 verse 10, "I call a band of prey from a far land so that I can accomplish my word." Mungu anaweza kufanya chochote ili neno lake litimie. Nataka nikuambie mpendwa, chochote Mungu alisema juu ya maisha yako, hata mwingine alizungumziwa juu ya shamba kabla mwaka wa 2025 haujaisha, mimi nakuombea kwa jina la Yesu, unapoenda nyumbani, si ukutane na baba yako akuambia, "Unaona hii kashamba, kijana yangu, hii ni wewe nilikuwa nimeitia." Whatever God can do, let him do it now in the mighty name of Jesus Christ. Whatever must happen for you to become what God wanted you to become, may it come to pass in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Maandiko inasema God had spoken through the prophet, "Out of Egypt I will call my son." It is upon God to know how the son is going to survive in Egypt. My Father, my God, God cares about his sons. I say God cares about his sons. There's a year, kuna mwaka ambao headline ya gazeti on 26th of December, hawaandikangi gazeti 25, lakini on 26 headline ilitokea, "When there is nothing to celebrate." Nikauliza Jesus Christ, Who said there is nothing to celebrate? Kwa sababu bei ya vitu imepanda, kwa sababu unga imepanda. Who said there is nothing to celebrate? Our joy is not in unga and chapati, brother. Our joy is not in unga and chapati, my sister. Our joy is permanent. Our joy is planted inside of us. Jesus is in the inside of us. We are not made joyful because we have eaten chapati. Hata Julai tunakulanga chapati, na hiyo siku wakaweka, unajua unga ya chapati imepanda kutoka hapa kwenda hapa, sijui mafuta imepanda kutoka hapa kwenda hapa. Usendi ya kwamba sisi furaha yetu ni ya mafuta ya kukaranga. Tunaweza karanga Julai, tunakaranga March. There is everything to celebrate about. And what are we begin to celebrate? Tunaanza kusherehekea ya kwamba neno la Mungu linatimia katika maisha yetu. Our celebrations begin here, that whatever God spoke, he shall bring it to pass. Our celebration begins here, brother, that whatever God has spoken, it shall come to pass. He is able to accomplish his word. Akiambia Yusufu, ndugu zako watakuinamia, that one is active. Even when Joseph is in the pit, that one is active. Even when he is in the prison, that one is active. It shall come to pass. I close my sermon by saying, brother, it shall come to pass. Whatever God spoke, he shall make sure bone has come to bone. Atatumana mamajusi waletee Yesu dhahabu, waletee Yusufu dhahabu, ili kwamba kule anateremuka Misri aende apate pesa ya kulipa rent. Hey, my God. Aende kule Misri asitaabike. I wonder why people don't believe in God. Yani Mungu ana organize watu ambao wanatoka mbali. They are called the Mamajusi from the east. We never know where east is. But some people want to say they came from India. I don't know. But they came from the east, as the Bible said. Wakabeba dhahabu zao. Kwa sababu kuna mwana wa Mungu astahili kutaabika. Yusufu astahili kutaabika. Mariamu, ni mimi nilifanya uzae huyu mwana, usitaabike kwa sababu yangu. I came to tell you, whatever is of God, God will watch over it. Si nimalizie mpendo nikisema, whatever is of God, God will watch over it. My brother, my sister, hiyo huduma kama ni Mungu alikuita, he will watch over it. Kama ni Mungu alikupatia hiyo jamii, I tell you, he will watch over it. Kama ni Mungu amekuita, my brother, he will watch over what he has manufactured. Mungu azai na kutupa. He will watch over you. He will take care of you. You will go through everything because our God is watching over you. Akatumana dhahabu itoke mbali. Kuna mtu naombea siku ya leo, dhahabu yako itoke mbali, fedha zako zitoke mbali. In the mighty name of Jesus Christ, we have a life to live. We have a race to run. I pray, Father, in the name of Jesus, whatever I need in 2026, wacha zikatoke mbali na kuja kwa jina la Yesu aliye hai. If you are faith, you can pray like I am praying, ya kwamba chochote ambacho ninahitaji 2026, Bwana anza kutumania. Woo! Anza kutumana Bwana, anza kutumana Jehova. Yesu anatumanishiwa dhahabu, nami Baba nitumanishie chochote nitahitaji 2026. This is the prayer I'm praying as I close the year 2025. Whatever I need, oh God, Father, tumania chochote nitahitaji kwa huduma 2026. Bwana kitumanie. I shall not struggle because it is God who called me. He will take care of me. I'm not afraid of 2026. God called me. He shall provide. He shall watch over you, my brother. Whatever God has birthed, he shall bring up in the name of Jesus. Whatever God has brought forth, he shall bring up. I say, whatever God has brought forth, he shall bring up in the mighty name of Jesus. Whatever is born of God overcomes the world. I pray for you today as I close the programs for this week. I pray for you today in the name of Jesus.
May God send whatever is necessary for you, because every prophetic word shall come to pass. I declare in Jesus' name, kama aliyekutabiria ni nabii wa Mungu, chochote alichosema, maandiko inasema God watches over the word of his prophets so that he can fulfill it. Oh my God. God watches over the word of the prophets that he shall fulfill it. I pray for you in the name of Jesus. May the Lord fulfill every word spoken over your life. Oh my God, hata lile neno umeacha kuombea, mimi nakuombea mchana wa leo, Mungu akukumbushe kila neno la kiunabii lililowahi kunenwa juu ya maisha yako, lakini ulipojipata kwenye hori la ng'ombe na ulikuwa umetabiriwa habari ya ufalme, ukaweka kando lile neno la kiunabii. Mimi niko na neno juu yako ya kwamba Mungu atatimiza neno lake, hata kama ni kwa hori la ng'ombe, Mungu atatimiza neno lake. Mtu ananiambia, askofu, mimi nilitabiriwa makubwa, mimi nilisoma neno la Mungu na nikaona ni mimi linazungumzia, lakini sasa mambo imekuwa hewa ya mambo imekuwa mazito. I came here to tell you, your situations do not determine the fulfillment of the word of God. Hear me as I run away from this studio. Your situations do not determine the fulfillment of the word of God. The word of God is fulfilled despite your situation. Yaani Sara unaweza kufika 90, lakini the word of God is not limited by your 90. Oh, my Father, my God, I pray for you today. May your situation be set aside and you remember the word of God that was spoken over your life. I lift up my hands and pray, oh God, every word spoken upon my listeners, you are able to fulfill it. Every word that ever came upon their lives that it concerned 2025, let it come to pass. Before we close this year, let it come to pass. Before we close this year, let it come to pass in the mighty name of Jesus. Oh my Father, my God, bado kuna harusi za kufanyika. Oh my Father, bado kuna biashara hazijafanyika. Oh my God, bado kuna kazi za kupanuka before the year is over. Somebody will live to remember the last 2 weeks of December 2025. Lord, I pray, let every listener hearing me today run for the word that was spoken over your life. I pray for you, my listener. Shika hilo neno na kuombea. Kumbuka kila neno, hata yale uliacha kuombea. Mimi naomba usiku wa leo ukose usingizi, ukumbuke lile neno lililowahi kunenwa juu ya maisha yako, ili ukimbizane nalo kabla mwaka hujaisha. Useme, Bwana ulisema 2025 maisha yangu yatabadilika. Hizi wiki mbili zinatosha wewe Mungu kunitendea. So shall it be for you. I say so shall it be for you. I say wewe uliye kwa redio ya Ujuzi na wewe uliye kwenye Facebook Live, so shall it be for you in Jesus' mighty name. May God bless you.